Vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani. Kwanza niseme tu nchini kwetu hapa na Afrika kwa ujumla, vyama vya siasa vimebaki vichache sana. Vimebaki vichache sana. Vinahesabika kwa bara letu la Afrika. Hivi ukiniambia nikutajie vyama vya siasa ni vichache sana. Kwa sababu siasa msingi wake unajengwa katika imani. Imani. Na imani ukiachana na kule kwenye dini, huku kwenye siasa tunaita itikadi, lakini itikadi ndio hiyo hiyo imani. Itikadi na falsafa ya chama. Sasa vyama vingi vya siasa hapa nchini haviendeshwi kwa misingi hiyo, kwa misingi ya itikadi na falsafa. Kwa hiyo ukitaka kuangalia ni kama vile vinaendeshwa kwa misukumo na mihemko ya watu binafsi. Mtu binafsi anaweza akaamua tuwe na mwelekeo huu na wafuasi wake wakafuata. Maana yake akibadilika kesho mwingine akawapeleka kulia, wanakwenda. Kwa hiyo vyama vya siasa kwa kukosa hivyo vinavyoitwa vyama vya siasa nchini kwetu, kwa kukosa misingi hii vinajifuta vyenyewe kuwa vyama vya siasa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwanza sikielewi. Sikielewi kwa maana ya hizo nilizosema, falsafa yake na hiyo itikadi yake sielewi. Lakini pili, sielewi kinasimamia nini, kwa sababu kimekuwa chama cha matukio. Kina tofauti kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina vitu kinasimamia. Chama cha Chadema kinabadilika badilika kutokana na mazingira na wakati. Mimi ndio ninavyokielewa hivyo Chadema, nadhani siongeze zaidi hapo. Lakini ukiniambia nimshauri Mbowe, nachoweza kumshauri mzee Mbowe, alee vijana, awape nafasi vijana. Kuna vijana wanakuja wazuri tu, kina Heche, kina Mnyika kwenye chama chake, awalee na yeye akae pembeni awaone wakifanya kazi kwenye nafasi ile ya uwenyekiti.
Na Lissu
Lissu nachoweza kumshauri, ana kisaikolojia tunaita morphism. Ana changamoto. Sasa morphism ni somo pana sana, lakini niseme tu kwamba ajitahidi sana kujua yeye ni binadamu na wanaomzunguka ni wanadamu, na kinachotuunganisha ni kitu kinaitwa utu. Kuna maneno ya kuzungumza unapokuwa kwenye mikutano ya hadhara na kuna maneno hupaswi kuzungumza, lakini maneno unayozungumza yote yazingatie utu wa mtu. Utu wa yule ambaye unataka kumsema au kumsimanga, utu wake. Hata kama ni mbaya kuliko shetani au kama shetani, lakini ni binadamu, ni mtu. Kwa hiyo utu ni jambo la msingi sana kwenye siasa. Utu ukikosekana, matatizo ni makubwa sana.
Mheshimiwa, kumalizia malizia, ukadokezwa ukafata bwana, tunakuhitaji uje kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumeona unafaa kuwa nafasi hiyo, vipi utatumikia?
Siwezi kwenda.
Kwa nini?
Siwezi kwenda. Siwezi kwenda kwa sababu nilikwambia mwanzoni kwamba chama chochote ambacho hakieleweki kiitikadi na kifalsafa kina tatizo. Lakini chama chochote cha siasa ambacho hakina uwezo wa kujibu matatizo ya watu kimejifuta kwenye kuwa chama cha siasa.
Tumeona Mheshimiwa Mwagili ana uwezo huo bwana, tukasema pengine sasa hivi turekebishe na tusahihishe, tumeweke katika nyadhifa hii kubwa, pengine anaweza akaweka mambo sawa yakawa vizuri.
Mimi naamini katika ujamaa na kujitegemea, na itikadi hiyo iko ndani ya Chama cha Mapinduzi, nadhani inatosha huko.
Yeah.